Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa ya chemchem toka mlima Rungwe.
Yaani kwa na sisi sinayo kujua walisema ni nani fupi. Ngoja basi nitakujulisha, tutafanya kazi wala mna shida. Nani, hebu fanya maarifa, utachukua story ya wewe kwenda na kule, alafu tutaongea na Rachel.
Nimejifunza jambo kubwa sana la kuhusu lishe kwenye magereza. Sikuwa nafahamu kwamba kule gerezani kuna wafungwa na kuna mahabusu, na unakuta kundi moja kwa kuwa bado hajahukumiwa hawezi kufanya kazi, lakini ile kundi dogo linabidi lifanye kazi hata ya kulima, kuzalisha chakula, linalisha kundi lote. Kwa mimi kama mbunge kwanza nimeona hilo ni sehemu ambayo naweza nikaisemea, kwa sababu kati ya vitu ambavyo nikiwa kama mdau wa lishe, kati ya vitu ambavyo nimeviona, hata kumbe kule gerezani wako watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, na wanapokuwa kule wanahitaji lishe tofauti, kwa sababu sheria inasema mtu aliye gerezani apate gramu 500 ya chakula, lakini anapokuwa pia anatumia madawa ambayo wenzetu watu wenye virusi vya ukimwi wanatumia, wanahitaji lishe ya tofauti. Lakini hiyo lishe ya tofauti wataipata vipi wakati jeshi la magereza halina vyanzo la mapato, linajitegemea, wakati lina mzigo mkubwa wa kulisha watu ambao kumbe kwa kuwa hawajapata bado hukumu hawawezi kuchangia kuzalisha chakula. Kwa hii ni ajenda moja ambayo mimi nimeondoka nayo, na pasi na shaka nitakuwa naisemea ili kuhakikisha tunafanyaje kupunguzia mzigo jeshi la magereza, ili pia wale wanaostahili kuwa kule gerezani basi wanapata chakula ambacho ni kizuri.
Kwa jeshi la magereza na serikali kwa ujumla, kwa kweli msongamano ni mkubwa. Na katika magereza yote tuliyotembelea, msongamano mkubwa ni wa mahabusu. Unaona? Kwa mimi cha kushauri kama mbunge ni kuangalia zile kesi ambazo hazina sababu ya mahabusu kukaa muda mrefu gerezani wakaweza kuzimaliza. Kwa sababu ni utaratibu, ni lazima watuhumiwa waende magereza. Lakini kuna zile kesi ambazo ni ndogo ndogo, labda mtu ameiba TV, labda watu wamepigana, watu wamefanyaje, basi zile kesi ziendeshwe kwa uharaka zaidi. Na tunamshukuru Mheshimiwa Rais ameweka majaji karibia kila kanda. Majaji wapo wa kutosha, ameteua majaji wengi. Pamoja na kwamba sidhani kama wanaweza kukidhi kumaliza kesi kwa haraka sana, lakini changamoto, wengi wana kesi za muda mrefu bado hazijafikia tamati. Kwa hiyo mimi nafikiri mamlaka ambazo zinahusika ni kuharakisha tu hizi kesi zikaweza kumalizika ili kupunguza msongamano.
Majina anaitwa Kasim Hassan Haji, ni mbunge wa jimbo la Mwanakwerekwe, mkoa wa Mjini Magharibi, Zanzibar. Kiukweli ziara hii imetufunza mengi na tumekuja kuona jitihada za serikali, lakini bado mpaka sasa hivi katika magereza yetu tumetembelea magereza yale, lakini mrundikano bado wafungwa na watu wanakwenda mahabusu. Kwa hiyo mrundikano umekuwa mkubwa. Kwa hiyo kama tuko kama wabunge tutaenda kuishauri serikali angalau basi tuone inapunguza ile interaction ya watu wengi katika magereza yetu, ingawa nao wanafanya makosa ni wengi, lakini tuone namna nyingine ya kuchukua, at least tuone inapunguza mrundikano kama ule, kwa sababu kipindi hichi tuna ugonjwa ambao kwetu ni shida, na mrundikano kama ule kija ukianza huo mlipuko ndani ya gereza, basi itakuwa hatari zaidi.
Lakini tutaenda kuishauri serikali pamoja na Wizara ya Mambo ya Ndani, tuone basi nao wanachukua hatua gani, at least kuona vitu gani watafanya.
Kwa idara zote zinazohusika zichukue hatua za makusudi kuboresha hali ya magereza pale Njombe, na hasa hasa kufuatilia magonjwa yanayowakabili wale mahabusu na wafungwa. Na wako mahabusu wengi sana pale, tumeona ambao kesi zao hazisikilizwi, hazijatajwa, lakini pia wako mahabusu wahamiaji wanaopita watoka Somalia. Sasa kwa kweli ni mzigo mkubwa sana kwa serikali. Wahamiaji wale wametoka Somalia, wamefika Tunduma. Sasa serikali kuwakamata Tunduma na kuwarudisha Njombe, wanakula ugali wa bure, ni mzigo kwa serikali. Pengine tuangalie namna ya kuwahandle hawa wahamiaji wakifika sehemu kama hizo. Ilikuwa nzuri sana hata kuwaacha wapite na safari yao waendelee, kuliko kuwakamata tukawaleta gerezani wakawa mzigo kwa serikali, na hatima yao ni ngumu sana kuwasafirisha kuwapeleka Somalia. Sasa hili ningeomba serikali iangalie upya utaratibu wa watu kama hawa wanaotoka Somalia kujipitia zao kwenda Afrika Kusini. Kwa kweli tunapata mzigo mkubwa bila sababu.
Ya, kwa majina mimi naitwa Stanislaus Haruni Nyongo ambaye ni mbunge wa jimbo la Maswa Mashariki, lakini mimi vile vile ni mwenyekiti wa kamati za huduma na maendeleo ya jamii, lakini vile vile niliteuliwa na Mheshimiwa Spika kuwa mmoja wa wajumbe wa kamati hii inayoshughulikia masuala ya ukimwi pamoja na kupambana na madawa ya kulevya. Kifupi tu ni kwamba kamati tumefanya kazi kubwa na tumeweza sisi kama kamati ya bunge ambaye ni wawakilishi wa bunge, yani sisi tunawakilisha bunge. Wanasema kwa mujibu wa kanuni kwamba bunge inakuwa na kamati zinafanya kazi kwa niaba ya bunge, na kazi kubwa yetu sisi ukiangalia mustakabali mzima wa bunge ni uwakilishi wa wananchi, na sisi kama wawakilishi wa wananchi tuna jukumu kubwa la kuhakikisha tunasimamia serikali katika kutekeleza majukumu mbalimbali.
Mmetembelea pia katika maeneo ya magereza. Hali ya magereza mlivyoikuta, labda na jitihada hizi za kupunguza msongamano, labda mna ushauri gani katika hilo?
Ushauri wetu ni ule ule kwamba sasa hivi tuna tatizo kubwa la ukimwi tunalizungumzia, lakini bado kuna tatizo jingine ambalo limejitokeza katika jamii, tishio la ugonjwa wa corona. Nchi nyingi za jirani na maeneo mengi wamekuwa na taharuki ya ugonjwa huu wa corona. Kwa hiyo sisi tunaendelea kusimama pale pale, na mimi kama mjumbe au kama mwenyekiti wa kamati ya huduma na maendeleo ya jamii tunaisimamia Wizara ya Afya. Ujumbe uko pale pale kwamba kila Mtanzania achukue tahadhari ya kuhakikisha kwamba anajilinda na tatizo la corona, ikiwa ni kuchukua tahadhari tunazoelezwa na wataalamu wetu na hasa maelekezo yanayotoka katika Wizara ya Afya, kujilinda, kufanya social distancing kwa maana ya kuto kujiingiza kwenye makundi mbalimbali. Na hata sasa hivi kama ulivyoona katika mkutano huu tunaofanya, tumetoka kwenye mkutano kwenye ukumbi ambao ulikuwa tufanye katika ukumbi mdogo, tumehama tumekuja katika ukumbi mkubwa, kwa maana ya kwamba tuwe na nafasi pawe na hiyo social distancing, ili hiyo ni juhudi ya kuweza kuzuia maambukizi ya corona. Kwa hiyo hata kwenye magereza zetu na maeneo yoyote yale, viongozi wanaosimamia maeneo hayo waangalie namna ya kuwaweka watu katika umbali, kwa maana ya kukeep ile social distancing, ili kuweza kujizuia na maambukizi haya ya corona. Lakini vile vile kutumia vitakatishi kwa maana ya sanitizers na kuweza kutumia barakoa, kuvaa barakoa maeneo mbalimbali na maeneo ambayo kuna watu wengi. Wewe kama ni mwananchi wa kawaida, hakuna haja ya kwenda sehemu yenye watu wengi unnecessary. Kama unaona kama kuna maeneo ya watu wengi, basi tafuta namna ya kujizuia kwenda kule. Hata watu wanaokwenda kwenye misiba na nini, basi wachukue tahadhari, kwa sababu na yenyewe inaweza ikawa ni chanzo cha maeneo hayo ya kujiambukiza matatizo haya ya corona. Inawezekana tusiwe na hilo tatizo, lakini akaja mtu mmoja au wawili wenye tatizo hilo, kwa kuendelea na tabia ya kujikusanya na kuto kuchukua tahadhari, basi ugonjwa ukaenea kama utaingia katika maeneo yetu. Kwa hiyo lazima tuchukue tahadhari na kuhakikisha kwamba kila mmoja ana wajibu wa kujilinda na kuwalinda wenzie.